Sina shaka umzima na buheri wa afya kabisa. Tena karibu tena katika mfululizo wa habari na makala mbalimbali ambazo zinakujia hapa hapa Mauya Online TV. Bila shaka utakuwa nami sauti ya mamlaka Ibrahim Mgaza kuweza kukupitisha katika mambo ambayo yamejiri hapa Mawia TV, na sina shaka wewe umeswitch data kuweza kutizama ni kitu gani ambacho kinakujia hapa Mawia Online TV. Bwana kubwa kuliko nadhani unafahamu mtandao wa TikTok. Mtandao wa TikTok ni mtandao ambao unatikisa sana kwa sasa na kuweza kuipiku hadi Google, ambayo Google kama tunavyojua ni engine machine ya kuweza kusearch kila kitu ambacho unahitaji katika mtandao wa kijamii. Lakini TikTok imekuja kufanya mapinduzi ambayo mapinduzi hayo yamekwenda kusababisha Google iwe chini zaidi ya TikTok. Bwana, TikTok kwa sasa inapendwa sana na ina watumiaji wengi mtandao huu kuliko ambavyo Google inatumiwa. Nafasi hiyo kwa miaka 10 mtawaliwa ambayo ilikuwa ikinasiliwa na Google, basi kwa sasa ni TikTok ambao wako juu zaidi. Bwana, mtandao huu wa kushirikisha video unatembelewa sana zaidi kuliko injini ya utafutaji ya Marekani, inamaanisha Google. Kulingana na Cloudflare, kampuni ya usalama ya IT ndio imefanya utafiti huu na kuweza kugundua kwamba TikTok iko juu zaidi ya Google ambayo ni engine machine ya kuweza kutafuta. Bwana, viwango hivyo vilivyoonyeshwa kuwa TikTok iliondoa Google katika nafasi ya kwanza mnamo Februari, Machi na Juni mwaka huu, na imeshashikilia nafasi ya kwanza tangu Agosti mpaka sasa. Mwaka jana Google ilikuwa ya kwanza na tovuti kadhaa ikijumuisha TikTok, Amazon, Apple, Facebook, Microsoft, Netflix zote zilikuwa kwenye kumi bora. Bwana, Cloudflare alisema kwamba inafuatilia data kutumia zana yake ya Cloudflare Radar ambayo inafuatilia tafiti mbalimbali za tovuti. Bwana, inaaminika kwamba moja ya sababu za kuongeza umaarufu TikTok ni kwa sababu ya janga la corona, kwani marufuku ya kutoka nje imeimarisha ama imemaanisha watu wengi kuweza kutumia na wameamka kuweza kutumia hiyo TikTok. Bwana, wakiwa nyumbani wamekuwa wakipata burudani kupitia mtandao wa TikTok. Hivyo hali hii imefanya mtandao wa TikTok kuweza kuwa zaidi juu kulingana na Google ama engine machine kutokana na janga la COVID-19. Bwana, kufikia Julai mwaka huu app ya TikTok ilikuwa imepakuliwa zaidi ya mara bilioni 3 kulingana na kampuni ya data ya Sensor Tower ambayo imekuwa ikifanya utafiti huo, ambayo imeeleza bilioni 3 ambazo ni watu ambao wamepakua app ya TikTok. Bwana, TikTok wamekuja kwa kasi ujue, wameweza kutikisa na kuweza kufanya mambo ya Google yakawa ipo chini, na sasa TikTok inashikilia, ipo kwenye kilele pale ambapo imepakuliwa mara bilioni 3 kulingana na tafiti ambazo zimefanywa na kampuni hiyo ambayo imefanya mtandao huo kuweza kuwa juu zaidi. Na kampuni yenyewe basi ambayo imefanya utafiti huo ni Sensor Tower ambayo imejiridhisha hivyo. Lakini mtandao huu wa kijamii unaojulikana na kampuni ya China iitwayo ByteDance sasa ina zaidi ya watumiaji bilioni 1 wanaofanya kazi kote duniani, na ina idadi hiyo ambayo inaendelea kukua siku hadi siku nchini China ili kuzingatia sheria ya udhibiti wa programu hii inayoitwa Douyin na inaendeshwa kwenye mtandao tofauti. Bwana, Douyin ilizinduliwa Septemba 2016 mwaka huu. China iliamua kwamba watumiaji walio na umri wa chini ya miaka 14 wangeruhusiwa kutumia hilo kwa dakika 40 tu kwa siku. Bwana, TikTok ndo babu kubwa kwa sasa ujue, na bado inaendelea kutikisa licha ya vikampuni vidogo vidogo kuweza kuja, lakini TikTok bado ama stili bado inashika hatamu katika kipindi hiki. Bwana, pia TikTok ilizinduliwa kimataifa mwaka 2018, ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu hivyo, baada ya kuunganishwa na huduma nyingine za mitandao ya kijamii nchini China ikiwemo Musical.ly program ambayo imeruhusiwa kwa watumiaji kushirikisha video zao kwa sasa. Bwana, mtandao huu wa kijamii ambao umekuwa na utata mara kadhaa, mnamo mwaka 2019 ilipigwa marufuku kwa muda nchini India. Uchunguzi wa kisayansi ama wa kijasusi wa Marekani ulibaini kuwa Musical.ly inaruhusu maudhui yasiyochapishwa na watumiaji wa umri wa chini ya kutozwa faini ya pound milioni 4.3. Kama moja ya app ya nchini China iliyopata ufanisi mkubwa, wanaisainisha wadhibiti wa nje ya nchi ya China, hivyo na kuweza kufanya usaraga na ufaraga wa usalama katika application hiyo. Mwaka jana tu TikTok ilazimika kupitia madai kwamba inathibitiwa na serikali ya China, lakini ni kwamba hamna ukweli ndani yake. Bwana Theo Bertham, mkuu wa sera ya umma TikTok Ulaya Mashariki, katika kati na Afrika, alisema kuwa inakataa ombi lolote kutoka kwa China la kudhibiti data kutokana na China amekuwa akifanya huska na kufanya uhuni katika swala zima hilo. App hiyo inayoshirikisha video fupi zinazounganisha vichekesho, dancing na siasa mbalimbali, basi imekuwa juu zaidi. Bwana, hiyo ni historia fupi ambayo inahusu TikTok. TikTok ni mtandao ambao umekuja kwa kasi kutoka katika miaka hivi karibuni na umekuwa na vikwazo mbalimbali ambavyo tumeweza kuvitizama hapo, na hiyo ndio TikTok ambayo ipo juu. Ulikuwa nami Sauti ya Mamlaka Ibrahim Mgaza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio hapa hapa MAUYATV Online.